Mr. Speaker, wacha nishike. Nilikuwa nangoja hii ingie. Mr. Speaker, thank you very much for giving me this opportunity, Mr. Speaker. Mr. Speaker, okay, doctor from Homa Bay County. And Mr. Speaker, wacha niongee Kiswahili kidogo, ndio sasa nitaingia kwa hiyo lugha ingine, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kwa hii mada tunasema, hii mada ya Ruto, walikuwa wanasema Ruto, unajua saa hii Ruto anakuambia ati ameenda kuomba kazi Amerika, sijui wapi na wapi. Na mnajua tabia ya Ruto saa hii. Tabia ya Ruto ni kuemploy Kalenjin. Sisi kama watu wa Azimio, hata akiomba hizo kazi zote, si mnajua tu atapeana Kalenjin. Kwa hivyo Ruto, anything that Ruto is doing is none of our business now. In fact, I'm saying Ruto amesema saa hii, kuna mtu amesema hapa ni ati unga sasa itakuwa 70 bob. Mkate itakuwa 70 bob. Okay. Okay, sawa. Mr. Speaker, saa zingine unajua, saa zingine Mr. Speaker, kununua mkate labda natumia kitu ingine. Lakini I'm saying, Mr. Speaker, hata hii mkate wacha iende mpaka 200, Mr. Speaker, we don't care. Hata iende mpaka 1000. In fact, hata ile unga ndio nataka iende mpaka 1000 because Wakikuyu wametucompete sana kwa hii unga. Ndio sasa sisi kama Wajaluo tukue na vile sasa tutakula hii unga vizuri vile bila competition yoyote, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nilikuwa some 2 weeks ago, Mr. Speaker, nilikuwa kwa place ingine ilikuwa inaitwa Murang'a, Mr. Speaker. People are suffering there. In fact, me as a care doctor, I'm really celebrating. Let them suffer. Because hata kwa Biblia ilikuwa imeandikwa, utavuna ile umepanda. Kama walipanda Zakayo, wacha wavune Zakayo. Na kama walipanda baba, kama sisi tulipanda baba, wacha tuvune baba. Kwa hivyo let them suffer. In fact they are crying like wanasema ya kwamba baba saa hii akirudi, hata kama maandamano itarudi, Mr. Speaker, ni kama watafanya nini? Watapigia baba. Na mimi nataka kumwambia baba Raila Amolo Odinga, because people are saying baba at the age yake inaendelea nini nini. Me, I want to say this. Mr. Speaker, in 1991 kulikuwa na jamaa mwingine alikuwa anaitwa Masinde Muliro. Masinde Muliro was one of the most popular person in this country. Aliuliwa na government hapa, alikuwa MP wa Mathare, aliuliwa. Sijui ni wapi, lakini aliuliwa. Ile wakati aliuliwa. Ile wakati tulikuwa na by election, Mr. Speaker, Masinde Muliro alikuwa city mochari, watu walikuwa walimchagua. Kwa hivyo baba Raila Amolo Odinga hata akikufa saa hii, wacha tuweke hiyo namba yake hapo. We will vote for Baba Raila Amolo Odinga. Hata kama ako na 100 years, hata kama ako na which kind of years, we will vote for him, Mr. Speaker. Mr. Speaker, let me say this. Mr. Speaker, this is Okeya Doctor celebrating. Okeya Doctor is celebrating today because of what has taken place in this country, Mr. Speaker. Mr. Speaker, let me get to the focal point of this colloquy, Mr. Speaker. Mr. Speaker, William Samoei Ruto has galvanized this country. He has permitted our economy into cataclysmic hibernation, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, get this. Somnolence. And Mr. Speaker, he has discombobulated our economy and cultivated it into cantankerous and something that I'm forgetting, Mr. Speaker. So, Mr. Speaker, let me tell you. Mr. Speaker, let me tell you. Hiyo imepotea. Hiyo ilimepotea because Yolo Limumba hakuwa ameniambia hiyo kitu vizuri, lakini tomorrow it will be okay, Mr. Speaker. So I'm telling you, bunge hapa, I'm telling hawa wasee wa bunge hapa, hawa wasee wa power wa bunge, sisi kama watu wa Azimio tuko nyuma ya baba na we will never leave baba because baba is a legendary master of politics of this country and is the enigma. Thank you very much, Mr. Speaker, sir. Let me rest my case.